Sikia mtu yoyote akileta rumors na unajua ndugu yangu, rumors inaanzanga na huyu, inakuja kwangu, inakuja kwangu na inakuja kwako.
Hello, jinga.
Hizo ndo vitu tunafaa tukomeshe kabisa. Kenye inasemekana hapa Kware ni uongo mtupu, na sisi tunasimama na Kware, na mimi kama Kolo ninasimama na Kware. Hii 2027 tuko kwa kiwanja hapa kusafirisha hao makanisa ndogo ndogo yote iende.
Na wasipigane na pasta wenye kuja basi.
Oh, Kolo bado Chairman.
Sawa. Yeah.
Chairman. niko Ngoja kidogo, ngoja kidogo, hapana.
Wacha ulize kwa swali.
Sijamalizana na Kolo. Swali.
Swali.
Ah, Hapana, usiulize swali.
Yeah.
Chairman. Dakika kidogo tu.
Like if you have anything, any sentiment you can add on this.
Dakika kidogo tu. Nasema chairman has been away for quite a while, lakini he can comment kulingana vile inafanyika.
Yes.
Kwa majina naitwa Chea, vile umeambiwa.
Yes.
So hii story ya Kware pipeline ya majini tunashindwa. Tunaambia hao mapastors waache hii vita ndogo ndogo hii yao ya kufanya watoto wetu wanaogopa hata kwenda shule, hata ataumwa na jini akufe. So far Kware pipeline hakuna mwenye amesema mtoto wake amekufa na jini. Ni hao makanisa wameenda kwa social media propaganda, oh kuna jini, of which hatujaona jini Kware. So sisi kama wakaaji wa pipeline plus Kware hakuna jini, hivyo tu.
Fikiria na record, kumbe niko kwa nini. Oh, kabla nilikuwa nataka nimalizane na Kolo kidogo
Asante sana.
Yes.
kwa heshima tu tafadhali.
Say something so.
Kolo, na kuona ukiwa mzee mwenye hekima sana.
Yes, brother.
Nina swali nataka nikuuliza kulingana na hekima yako.
Yes, sir.
Tumemwona jana ama hivi majuzi, mama wa taifa,
Viral.
Yes.
mke wa rais, Mama Rachel, amemwalika pasta kutoka nchini Amerika, mzungu, kukuja kwa ajili ya maombi.
Yes. Yes. Yes, sir.
John Murray.
Kulingana na hekima yako kama mzee, do you think amedharau mapasta wa nchi wa Kenya ndiye akaamua kuwaita wale wa nje?
Amedharau.
Okay, I will not go that far, but what I can tell you, everybody knows Benny Hinn.
Yes. Yes.
Iwapo umekuwa ukifuatilia huyu mchungaji wa Kiamerika, naamini kwamba kila mtu yule mwenye amefuatilia ako na uzia wake kulingana na mtazamo na kulingana na yale yenye amesikia kutokana kwa huyo mchungaji.
Imani yake.
Mimi si yuko hapa kumhukumu kuhukumu the first lady wala kumhukumu mtumishi wa Mungu,
First lady. First lady.
Sasa ni mjinga.
lakini waja nikwambie mambo, mimi am here to condemn the social medias rumors, wale wenye wanarusha maneno kwa social media.
Yes.
Sisi ile kitu tunajua, First Lady amemleta, anajua umaana wake. Kama wewe unajua ubaya wake, hiyo ni sawa. But huyu mchungaji huyu Benny Hinn amehubiri all nations several years.
Several years. Correct. Yeah.
Ni mtu ameanza kuhubiri 1972.
It's a serious evangelist.
1972. Kama uko na any evil agenda ama any evil information, you can call and sue him.
It's a very good guy.
He's just here at Nyayo Stadium. He's around Nyayo Stadium today.
Ni si round Nyayo ko Nyayo.
So Nyayo Stadium. Sasa mimi kama Kolo ninasema hivi, my friend.
Yes.
First Lady waje wafanye maombi yao, waje wafanye maombi yao, lakini sisi ile kitu yenye imetuleta hapa ni kuhusu Kware na pipeline.
Kware na pipeline. Yes.
Yale ya Nyayo Stadium haituhusu sisi, hiyo ni ya huko.
Hiyo ni ya wakale.
Sisi tuko hapa condemn kila kitu yenye inaendelea hapa.
Hiyo ni ya wakale.
Yule mwenye anataka kuleta uhasama hapa, mwenye anataka kuleta vitisho, vitisho baridi.
Hii ni ya wakale, si uongo. Kiptum alijengewa nyumba.
Huyu ndugu amesema hata wamama siku hizi saa hii wanahofia. Imagine mtu ako kwa kanisa na anahofia mtoto wake asiende nje, asiende ataumwa na kitu.
Asende nje.
Hizo ndo vitu zimetuleta hapa, tunafaa tukondemu hizo vitu, my friend. That's all what I can say.
Traumatizing the mind of the kids. Okay, sawa.
Do you have anything?
Maybe tumpe mwingine.
Yes.
Tupe mtasema.
Oh, there is.
Now we are finalizing. I want to introduce my good friend.
Oh.